Habari za wakati huu mtazamaji, hii ni 91.7 City FM Radio na leo tuko hapa Gongo la Mboto. Lengo kubwa tumekuja kutizama namna ambavyo ilani imetekelezwa, na hapa tunaungana na Mheshimiwa Lucas Rutainurwa, diwani wa kata ya Gongo la Mboto, ambaye atatupitisha katika miradi yote ambayo imetekelezwa ndani ya kata ya Gongo la Mboto. Karibu, mimi naitwa Omari Mgaza, tukaungane na diwani wa kata ya Gongo la Mboto kwa ajili ya kutupitisha kwenye yale ambayo yametekelezwa.
Ya, kwanza kwa majina mimi naitwa Lucas Rutainurwa, ndio diwani wa kata hii ya Gongo la Mboto. Mimi nashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inaifanya kwa kuleta miradi kwenye kata zetu hizi ambazo sisi tunaziongoza. Pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amejitahidi sana kuleta pesa nyingi kwenye kata zetu, na hizi pesa kwa kweli tunazifanyia kazi na nyinyi mnaona miradi ambayo inaendelea. Kwa kweli tunamshukuru. Lakini namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mr. Jerry Silaa, naye kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa ushirikiano anaotuonyesha. Kwa kweli tumekuwa tunashirikiana naye vizuri na miradi mingi inaendelea. Lakini naishukuru halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kupitia baraza la madiwani. Tumekuwa tunafanya kazi kubwa ya kuleta miradi ambayo mingi naona inaendelea kama hivi ambavyo unaona. Kwa kweli kwenye kata yetu tumepata miradi mingi, miradi kutoka serikali kuu na miradi mingine ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri. Kwanza tumeweza kumaliza ofisi yetu ya mtendaji kata ambayo imegharimu karibu shilingi milioni 132 na tayari tupo pale tunaitumia hiyo ofisi. Lakini vile vile ofisi hiyo kwa bahati nzuri tumeunda zoni, halmashauri imeunda zoni kwa maana ya kanda. Sisi tupo kanda namba 5 na hiyo kanda inatoa huduma pale kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Zamani watu walikuwa wanapata huduma Anatoglo au kwa mkurugenzi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kwa maana ya leseni, vibali mbalimbali. Kwa hiyo sasa huduma hizo zinapatikana kwenye kanda zetu. Mojawapo kanda ipo kwenye kanda ya Gongo la Mboto ambayo inahudumia kata 5. Bahati nzuri sisi wakati tunaingia mimi nakabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kunadi kwa wananchi. Tuliahidi baadhi ya mambo mengi, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia yale ambayo tuliahidi karibu asilimia 85 tushatekeleza. Wakati tunaingia tulikuwa na tatizo la kiunganishi kwa maana miundombinu ya kutoka Gongo la Mboto kwenda Ulongoni A na Ulongoni B. Mvua ikinyesha pale ilikuwa watu wanaoishi Ulongoni A na B kwa maana wanaoelekea Kinyerezi wengine kulikuwa kupitiki. Lakini sasa hivi umeona tumejenga madaraja. Tumejenga daraja ambalo liko Ulongoni B ambalo lina thamani ya shilingi bilioni 17.6. Hii ni pamoja na barabara ambayo inaenda mpaka Kinyerezi. Lakini tumejenga daraja ambalo liko Ulongoni A ambayo inaitwa daraja la Zimbili. Hili daraja linaelekea vile vile Kinyerezi. Thamani ya daraja hili ni bilioni 4.3.
Kwa kusema kweli hili daraja limetusaidia kwa sababu ni kipindi muda mrefu sana lilikuwa linatusumbua. Ni kirani upande wa maji, yani anakuwa hatupiti mvua zikinyesha, lakini sasa hivi toka lilipotengenezwa hili daraja kidogo at least watu wamepata msaada. Sasa hapo cha kuomba sasa hivi ni hii barabara yetu ya nani ya kwenda Mnadani, kama itazingatiwa pia upande wa lami pia itakuwa ni jambo la heri tusaidia hata si wananchi pia, kwa sababu hata vumbi pia linatuumiza sisi kama bodaboda.
Vyombo vingi sana vilikuwa vinakufa vya moto kama hivi usafiri, magari, bodaboda. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana, hata kwenye kuvuka ilikuwa ni shida. Mtu mpaka unavuka, saa nyingine tu watu ilikuwa ni hatari sana. Mtu ukivuka, ukitaka kuvushwa unaibiwa vitu vyako. Kwa hiyo unakuwa na wizi nao ulikuwa unatokea. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kidogo mambo kama haya yameleta manufaa sana.
Daraja hili limetusaidia, maana kitambo ulipokuwa hakuna daraja hapa ndugu yangu bana, ilikuwa tafalani, maji yanajazana jazana, ila sasa hivi tunapita bila shida. Ndio naona watu usafiri umekuwa ni hamna changamoto yoyote, sio kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Lakini tumeweza kupata miradi mingi kupitia sekta ya elimu. Tumejenga madarasa mengi, kwa mfano kutoka Uviko tulipata hela nyingi, lakini tulipata hela nyingi kupitia pochi la mama. Tumejenga madarasa mengi kwenye shule za sekondari.
Lakini vile vile tumepata madarasa mengi kutoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, ameweza kutusaidia, lakini tunashukuru sana serikali. Kwa kweli pesa nyingi zinashuka kwenye kata zetu. Mnaona kama hivyo tunajenga shule mpya hii hapa. Hii shule ina thamani ya shilingi milioni 100. Tayari ujenzi unaelekea mwisho na tunamshukuru Mungu kwa sababu wakati mimi naingia hii shule ilivunjwa na mradi. Lakini ile pesa iliyopatikana ikajenga shule, wakabadilisha matumizi ikawa English medium hii hapo Mikongeni. Lakini wakati wa kampeni wananchi wakawa wanaomba sana ile shule yao ambayo ya kawaida. Na bahati nzuri tumepambana na serikali imesikia kilio chetu na tayari hii shule inajengwa. Kwa hiyo watoto wanaoenda kuanza shule Januari hapa wataanza kwa ile shule ya kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye sekta ya afya vile vile tumepita hapa, kuna kituo cha afya ambacho wakati mimi naingia kilikuwa bado hakipo. Kilikuwa kishajengwa lakini hakijakamilika. Lakini tumepambana, pesa zimeletwa, sasa hivi kinaelekea kukamilika kabisa kwa asilimia zaidi ya 90. Sasa hivi pale kwanza zinatolewa huduma kwa maana ya wagonjwa wanaokuja kwa kawaida kwa maana ya OPD, lakini kuna wakina mama ambao wana watoto pale wanahudumiwa, lakini tumeona jengo la upasuaji ndio linakamilika. Kwa hiyo tutakwenda kuwa na jengo la upasuaji na lile jengo la kuhudumia mama na mtoto nalo linakwisha. Kwa hiyo huduma zote zitapatikana kwa kiwango kile cha kituo cha afya. Lakini vile vile tuna zahanati ya Gongo la Mboto. Tumejenga jengo la mama na mtoto ambalo lilikuwa na thamani ya shilingi milioni 50 na lile jengo limekwisha na tayari huduma zimeanza. Lakini kuna miradi kwa mfano kupitia TASAF wameweza kutusaidia, tumepata mifereji wamejenga vivuko ambavyo vina thamani zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ujumla wake. Lakini tunamshukuru Mungu kwenye mradi wa maji kupitia mradi huu wa Kisarawe, kwa maana no, mradi wa Kisarawe ambao unatoka Ruvu Juu umekuja sasa hivi mradi uko pale Pugu na tayari sisi tumenufaika nao, unashusha karibu milioni 2 ambazo tayari tunazitumia kwenye kata yetu ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo tayari sehemu kubwa ya mitaa yetu tayari inapata maji safi na salama kutoka mradi wa DAWASA. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli tumenufaika sana na miradi ambayo serikali kuu pamoja na halmashauri yetu ya jiji imeweza kutusaidia. Nakushukuru kwa kweli kama unavyofahamu kata yetu ya Gongo la Mboto imekuwa ni kiungo, kwa maana ni kama hub ya kata nyingi, kwa sababu hapa ni stand, watu wanashuka hapa wanaunganisha kwenda Zingiziwa, wanaenda Chanika, wanaenda Pugu, wanaenda Pugu station. Kwa hiyo ni sehemu ambapo watu wanakutana. Kwa hiyo kama watu wanakutana, maana yake kuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara wadogo wadogo pale barabarani. Kwa hiyo matamanio yangu makubwa yalikuwa ni kujenga soko, na bahati nzuri kwenye bajeti hii ambayo tunaanza sasa hivi kuitumia tulitenga hela kwa ajili ya kujenga soko kwenye kata yetu ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mchakato wa kwanza kujenga soko unaanza. Kwa hiyo mimi nikishapata soko naamini ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda, angalau wananchi wataona kweli kile ambacho niliwaambia kinatekelezwa. Kwa hiyo mchakato umeshaanza, tutapata soko zuri na kubwa ambalo litahudumia vile vile hizo kata zote za pembezoni ambazo wengi wanapitia hapa Gongo la Mboto. Ya, kwa kumalizia, kwanza napenda kushukuru mwandishi, lakini napenda kuishukuru serikali kuu na pia kuishukuru halmashauri yetu ya jiji kwa maana ya mstahiki meya na mkurugenzi na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli wamekuwa wanatusaidia sana kwa ajili ya kuleta pesa nyingi kwa ajili ya miradi yetu hii. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amekuwa anapambana kwa kusukuma baadhi ya miradi ambayo inapitia bungeni. Kwa kweli tunamshukuru sana Mr. Jerry Silaa, anafanya kazi kubwa na sisi tutaendelea kumpa ushirikiano. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi wa kata ya Gongo la Mboto waendelee kuwa wavumilivu. Sisi kama serikali tupo tunapambana na ile miradi ambayo tuliahidi yote tutaenda kuitekeleza kabla ule muda wetu kuisha. Nakushukuru sana.
Kutoka hapa Gongo la Mboto, mimi naitwa Omari Mgaza. Asante kwa kuichagua City FM Radio, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni City FM DSM, lakini Facebook na Twitter ni City FM Radio. Bila kusahau